Mbili. Sasa nikuombe twende kwenye sifa za masalia. Hawa wanaojiita masalia wana sifa gani? Sasa niombe Muisraeli mmoja hapo anaweza kunisaidia kusoma mafungu tafadhali. Nyosha tu mkono afu fundi mitambo akupe ya kusomea. Msiponyoosha na wachagua. Najua wote mliokuja hapa mnajua kusoma. Ehe, kuna mkono pale. Nyosha mkono ili akuone akuletee. Nipelekee pale bwana, huyo rafiki yangu atakuwa akitusomea. Hebu ijaribu rafiki yangu hiyo mic. Ijaribu kwa kuongea.
Iko vizuri.
Una sauti nzuri kabisa. Utanisaidia. Naomba mnisaidie kuandika majina waliocheka. Cha kwanza, masalia wana imani ya Yesu. Narudia. Wana imani. Hebu nisomee kitabu cha Ufunuo 14:12, alafu nieleze hili neno. Wana imani ya nani? Ya Yesu. Ufunuo 14:12 inasema,
Ufunuo 14 aya ya 12 inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Nisikilizeni vizuri. Na hiki kitu tunakikosea sana hata sasa. Sio imani na Yesu, ila imani ya Yesu. Leo hii kuna watu wanamuhubiri Yesu, lakini hawahubiri alichohubiri Yesu. Sijui mmenielewa. Wakina mama, wakati nachunga hapa jirani hapa panaitwa Makabe, wakina mama walikuja nyumbani kwangu kuniomba mke wangu awe muazini wa chama cha wakina mama. Mna vile vya mtaani, sijui mnavitaje, mnavijua. Vikoba, marhaba, vinawatesa. Kwa hiyo walikuja nyumbani wakasema, Pastor Peter, tunaomba mke wako awe muazini wetu. Kwa nikaa nawauliza wale wa mama, kwa nini? Mama mmoja akaanza kueleza sifa ya mke wangu, akasema ni Muadventista Msabato na huyu ni mwaminifu sana, tunajua pesa zetu zitakuwa sehemu salama. Nikamuuliza yeye, wewe ni kanisa gani? Akaambia mimi ni Muislamu. Angalia, huyu mama na wenzie wana imani na mke wangu, ila hawana imani ya mke wangu. Sijui mmenielewa? Najitahidi mimi kueleweka, napataga tabu. Napata tabu sana kwenye kueleweka. Wao wote hawa kina mama, madhehebu tofauti, wana imani na nani? Lakini ile imani alionayo mke wangu wao hawana. Ila wao wanamwamini nani? Sasa leo duniani kuna watu wanamwamini Yesu, ila imani ya Yesu hawana. Ila Yesu mwenyewe wanamwamini, ila imani aliyokuwa nayo Yesu wao. Sasa hapa tunaambiwa hivi, masalia hawamwamini Yesu, ila wana imani aliyokuwa nayo Yesu. Nani kanielewa? Sasa tumezoea usipomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako haufanyi nini? Kumkiri Yesu hakuna shida. Sio wa kwanza wewe tu. Hadi mapepo anafanyaje? Yaani usije ukadhani ni wewe. Pepo mwenyewe anakiri. Anasema, wewe mbona tunakuelewa ni mwana wa Mungu uliyetoka wapi? Lakini sisi tuna matatizo gani na wewe? Wewe unachokiamini wewe na sisi hatufanye hatukiamini. Na sisi tuna cha kwetu tunachokiamini. Ila tunakutambua wewe ni mwana wa nani? Sasa tuna shida gani na wewe? Hebu tuache tuendelee na shughuli zetu bwana. Tunakuachia mtu wako. Tunaomba tuingie kwa nani? Kwa nguruwe. Akamwambia haya sawa. Nendeni kwa nani? Kwa hiyo kuamini ile, ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Nafikiri uje kukutana, nilikuwa nahubiri Kigamboni, mlevi kaja hapa kasimama, yuko bwi ananiambia kabisa mimi namuamini. Na naamini. Ila yuko wapi? Na amelewa. Kesho kutwa yake namuona hajalewa mkutanoni, nilifurahi baada ya mkutano nikamuomba nizungumze naye pembeni. Akamwambia unafikiri nimekuja kwa ajili yako? Mimi nimekuja kwa ajili ya mafundisho ya familia.
Yaani mwenyewe nilifurahi nikasema, "Ee Mungu wangu, ngoja nikaongee naye." Namuita pembeni, naambia rafiki yangu, hebu niambie unajisikiaje? Ambia niko salama. Ehe, habari za Mungu unazionaje? Ambia hamna, mimi sikuja kwa ajili ya mafundisho yako. Sema tu mlivyomaliza hapa familia niliona aibu kufanyeje? Kutoka. Lakini mimi hapa nilikuja kwa ajili ya nini? Ya familia. Lakini hayo mambo yako na Yesu baki nayo. Ila anamalizia, ila mchungaji unafundisha vizuri. Kwa hiyo kinachotakiwa sio kuwa na imani na, kuwa na imani ya. Na ndio maana wengi wetu tunamhubiri Yesu, hatuhubiri alichohubiri Yesu. Ngoja niwape mifano tu, sio mizuri lakini itasaidia. Biblia inaniambia Yesu alikaa na watoza ushuru. Yesu alikaa na wenye dhambi. Yesu alikaa na makahaba. Niwaulize swali, mahala ambapo Yesu amekaa na makahaba walienda, kwa kizazi chetu cha leo, hao makahaba walikuwa wamevaaje? Hivi hapa kuna watu hapa? Au unaogopa kusema vazi utakuuliza ulilijulia wapi? Haya, uliliona basi status yao kwenye TV. Kahaba anavaaje dunia yetu ya leo? Wanavaa nguo za kufanya uingie kwenye dhambi ya nini? Kwa hiyo namuona Yesu alipokuwa amekaa, vibinti vimevaa nguo mpaka hapa, vimepasuka na vimekaa hapo. Tueleze habari ya wokovu. Yaani alipokaa Yesu, niseme hivi, alipokaa Mungu muumba mbingu na nchi na vyote viijazavyo, ndipo alipokwenda kukaa malaya, watoza ushuru, walevi, wezi wamekaa naye. Wewe leo ukimwona mtu anakuja kanisani kavaa kimini, unafanyaje? Nakuuliza wewe. Si ndio wewe unataka kuchukua joho la kwaya au sio wewe? Unamwahi mlangoni, hey, dada, Mungu akubariki. Subiri kidogo. Na kuangalizia kusema yako, subiri kidogo. Unakimbia unaenda kuchukua nini? Alafu ndo unarudi mbele, mtu wa Mungu karibu, tunafurahi kuwa na wewe, lakini tunaomba uvae hili ujikinge. Bwana Yesu asifiwe. Huyu dada ataweza kuingia tena ndani? Ngoja niwape mfano wa ukweli sasa. Na ndugu yangu kabisa mimi wa kabisa kabisa. Huyu ndugu yangu hakuwa na tabia nzuri. Najaribu kusema hivyo tu kwa sababu najua tunaona watu wengi. Hakuwa na tabia nzuri, jua hivyo tu. Sasa baadaye akajikuta ameingia kwenye masuala ya uganga kwa sababu alikuwa na mahusiano na mganga. Kwa akawa naye mganga. Sasa mapepo yale ya uganga yakamtesa sana, akanipigia simu akaniambia, ndugu yangu nimechoka, nahitaji kujitoa kwa Yesu. Nikamwambia karibu, njoo. Akaniambia wewe ni mdogo wangu, naomba nitafutie mchungaji mwingine. Nikamtafutia mwenzangu. Wakaenda wakakutana naye, wakaongea, akaombewa. Pastor alikuwa ananihadisia, anasema alianguka, mapepo yalimtoka, akaondoka akiwa safi kabisa. Aliporudi nyumbani baada ya siku mbili akanipigia, akasema sasa Jumamosi hii nataka nije nisali unaposali mdogo wangu. Na mimi nikamwambia mke wangu hapa lazima kifo kifanyeje? Kitokee, maana dada anatutembelea tafuta kuku. Na ile sabato wote ilibidi nisali hapo kanisa la mtaani ili dada aje tuwe pamoja, na nilifurahi. Kwa hiyo hata niliposimama nihubiri nikawa najisifia kabisa. Na sisi kwetu mtoto wa kike ni mmoja tu. Kwa hiyo tunamuitaga mama. Kwa hiyo nikasimama nasema, mama yangu mara uliposimama usalimie, hakusimama. Tafuta, hayupo. Nimemaliza ibada tunampigia ananiambia hivi, ukiniona mimi nimeingia kwenye kanisa lenu, kata kichwa changu. Naambia kulikoni? Ananiambia nimekuja hapo mnaniambia nguo yangu mbaya. Mnanifunga mikanga niingie ndani na kanga. Basi ninyi watakatifu na kanisa lenu ni jema, endeleeni nalo mpaka leo. Ukikaa na huyu ndugu yangu anakuambia kabisa kanisa lenu lina ujumbe mzuri, lakini siwezi kufanya nini? Nisikilize, roho ya mtu haishughulikiwi na mtu, inashughulikiwa na Yesu. Kuwa na imani ya nani? Usiwe na imani na Yesu alafu usimsaidie kazi yake, anaweza kufanya mwenyewe. Wewe kazi yako waite watu kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mna taratibu ambazo hata Mungu anakushangaa ulipozitoa. Kwa hiyo tuwe na imani ya Yesu, tusiwe na imani na yeye, ila tuwe na imani yake. Maana yake tuishi alivyoishi Yesu, ndivyo tunavyopaswa tuishi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mliokasirika mikono juu. Hamna hata mmoja. Haya. Sifa ya pili, wanatii amri za nani? Za Mungu.
Zipi hizo amri za Mungu? Ufunuo 12:17. Wanatii amri za Mungu. Ufunuo 12:17. Msomaji. Ufunuo 12 fungu la 17 linasema
Inasema joka akamkasirikia yule mwanamke,
mwanamke kwenye biblical perspective ni kanisa, ama masalia, akaenda.
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Ndio. Haleluya. Swali, kuzishika amri za Mungu maana yake ni nini? Ninyi kwanza niulize hili swali afu ndo niendelee. Tuliokuweko hapa masalio, punga mkono. Hapa kumbe hatuna masalio. Mungu wangu. Eti masalio, kuzishika amri 10 za Mungu ni nini? Nyosha mkono, usijibu kwenye kundi. Kuzishika amri 10 za Mungu ni nini? Nione kama mkono nitauona. Si nilisikia hapa mnajibu. Naomba mpe mic aanze huyu alafu utamalizia wewe. Huyu hapa kijana mwisho. Kuzishika amri ni kufanyeje?
Kuzishika amri za Mungu, kuziishi
Ndio. Kuzishika ni pamoja na kuziishi.
ni kuziishi amri za Mungu.
Asante. Huyo unayempatia mic atamalizia kuwa wa mwisho. Niliona naye mkono wake. Ni kuziishi. Msomaji unasemaje wewe? Kuzishika amri za Mungu.
Amepita humo humo.
Maana yake amesema ambacho ungekisema. Sawa. Niulize swali. Kitabu cha Marko 10, yule kijana tajiri alizishika amri za Mungu?
Ndiyo.
Mbinguni anakwenda? Kwa nini? Si alizishika amri za Mungu?
Hakuziishi.
Alizishika ila hakuziishi.
Ndiyo.
Unathibitishaje hakuziishi? Karibu.
Naam, yule alizikalili amri za Mungu ila hakuziishi.
Tangu
Alizikalili tangu mdogo kama fungo la ukalili.
kwa nini, yani tofauti wewe ulijuaje hajaziishi? Kwa kitu gani alifanya kikaonyesha hajaishi?
Yaani kuziishi ni kwamba amri ya Mungu inasema usiue, usizini, usifanye hiki. Unaona? Ila yeye
Aliua.
kuna kutokuua lakini kasema uongo.
Upi?
Kuna kumchukia mtu lakini Biblia imesema kwamba ukimkasirikia mtu hata jioni umekwisha umemuua yani.
Kwa hiyo kwenye lile fungu kuna sehemu alimkasirikia mtu.
Inategemeana katika maisha yake huko nyuma.
Oho. Naomba mkono ule pale mpelekee mic. Naona usishushe mkono mpaka mic ije tafadhali. Nisaidie fundi mitambo, pole. Alafu wewe mwenyewe unayeongea saizi hiyo mic utaishika mwenyewe. Mtu akinyosha mkono unamwahi. Karibu.
Asante. Nadhani ile conversation ya yeye na Kristo inaishia pale anapoambiwa kwamba basi aende akaziuze mali zake halafu akawapatie maskini. Aliondoka akiwa amehuzunika sana, amenyong'onyea moyo. Inaonyesha kwamba ndio anasema kwamba alikuwa anazishika amri za Mungu, lakini narudi pale pale pa kuzikariri, kwa sababu kuwakumbuka na maskini, kuwahudumia maskini hakukuwa moyoni mwake, ambapo sasa zile amri za Mungu zinazungumzia hoja kwa pia kwa maskini.
Ni wapi kwenye amri za Mungu inaposema wakumbuke maskini?
Na ni kumpenda jirani yako kama unavyojipenda nafsi yako.
Na nikikupenda haihusiani na pesa zangu pia. Naweza nika subiri, subiri kidogo, subiri, subiri mtu wa Mungu.
Inahusiana, ndiyo inahusiana mchungaji.
Wewe unanipenda? Wewe hapo uliosimama unanipenda?
Unanitega mchungaji.
Jibu swali. Wewe jibu tu swali. Unanipenda? Swali linauliza hapo ulipo umesimama saizi unanipenda?
Ndiyo mchungaji.
Tangu nimefika hapa mpaka leo umenipa 100?
Tumekuhudumia chakula mchungaji.
Chakula hujajihudumia wewe, limenihudumia kambi.
Mimi nikiwemo mmoja wapo.
Ila ni kambi.
Ndiyo.
Nataka wewe unipende mimi na hujanipa hela.
Ngoja nikupe mchungaji.
Hapo sasa. Naomba nisaidie kumpa mic kule nyuma yule. Asante rafiki yangu, nimekufurahia. Mungu akubariki. Karibu, karibu, karibu mdogo wangu.
Ya, asante. Mi napenda kusema ya kwamba yule kijana alizishika amri na kuna baadhi ya amri aliziishi. Mfano kwenye amri za Mungu zinajulikana. Ya, kuna usizini, usiue. Yawezekana hayo yote alikuwa afanye. Lakini kuna kitu ambacho alikoswa kidogo tu, ambacho kinaitwa ni upendo kwa kile alichokuwa nacho. Yeye alikuwa akipenda mali zake zaidi ya kumpenda Mungu, na hicho ndo tiketi ambacho kilipelekea yeye aonekane amefeli. Alipenda mali zake, maana Mungu alipojikompea kati ya Mungu na mali zake, yeye akaamua kuchukua abaki na mali kuliko kwenda kuzigawa kwa watu. Kwa kuishi amri unaweza ukaziishi kwa desturi za kawaida, lakini sio ndani ya moyo wako. Naweza nikaishi amri nisizini toka na nisiibe, nisiue, nisifanye nini, lakini kuna kitu ambacho nimekiweka ndani yangu, ikija mbele yangu badala kati ya Mungu na hicho kitu, nitachagua hicho kitu. Tayari nitakuwa nimekosa zile sifa za kuwa ndani ya amri ya Mungu.
Samahani rafiki yangu, umeoa?
Bado sijaoa.
Mabinti mmemwona? Usitaje namba za simu, utanitajia mimi baadaye. Kweli kabisa huyu kijana amejibu vizuri sana. Kuishi kuzishika amri za Mungu maana yake ni hii, kuishi Mungu anavyosema. Ndio maana kuishi amri za Mungu, kwa sababu kuna wakati Mungu anaweza akasema kinyume na amri zako unavyozijua. Ibrahim, amka ukamuue mwanao. Mungu hakusema hivyo? Amri ya ngapi nasema usiue? Halo? Nisikilizeni vizuri wa Kristo, muelewe hapa. Kuna taratibu zingine zipo ambazo hata mbwa anaziishi akielekezwa. Nimewahi kuona kwenye TV kambwa kanashiriki ibada. Mbwa huyu mnyama kako kwenye ibada kwenye familia, kanaambiwa omba, kambwa kabisa kako kanafanya. Lakini Mungu anachokitaka sio zile amri kuzisoma mpaka mwisho. Mungu anasema hivi, ishi kwa neno langu. Ndio maana ya kuzishika amri za nani? Kuna wakati Mungu anaweza akakwambia kitu ambacho kwenye amri wewe unaona akiendani hivyo. Mungu anasema hivi, Ibrahim kamuue mwanao. Ibrahim aliweza kumwambia hivi, fungua Kutoka 20. Anzia fungu la 6 kushuka chini. Alafu angefika usiue, angemwambia rudia tena, Mungu angerudia. Usiue, rudia kwa herufi moja moja, u si, mpaka Mungu anamuulizia uwe. Alafu Ibrahim angemwambia hivi, siwezi na sitoweza na sitasubutu kwenda kuua na kuheshimu kwa hili sifanyi. Na Ibrahimu angekosea na asingaliiona mbingu. Halo? Halo? Kuna watu mnaishi na sabato tu peke yake, lakini hamuishi na maelekezo ya Mungu. Ila mmezikumbatia nini? Na unadhani hiyo ndiyo dini. Dini sio sabato tu. Dini sio nguruwe tu. Dini ni kuishi kwa instructions za Mungu. Na unisikilize, instructions za Mungu kuna wakati hazitamkwi na Mungu moja kwa moja. Ngoja niwape mfano muone tunavyokosea. Makambi yanaanza saa ngapi? Na dakika ngapi? Kama yanaanza saa 2:30, wewe umefika hapa saa ngapi? Hilo ni kosa. Na kuna vitu sisi tunaviona minor. Yaani unakiona hiki sio, umeshaenda against na plani na makusudi. Kwa hiyo sio lazima Mungu aseme. Yaani sio mpaka aseme yeye. Instruction Mungu anazozitoa hata kama hazijaandikwa ila ni za Mungu, kwa sababu wewe unamkiri, unamwamini, unamtii, unaishi katika taratibu hiyo. Kama ofisini kwako wewe ni kielelezo na dira, wengine waone masalio kutoka kwako. Kama ofisini kwako wanatakiwa kufika saa 2, tunategemea Mwadventista msabato saa 2 kamili ameshakaa kwenye meza yake na amewasha laptop ya kazi. Hafanyi kazi kwa sababu ya kampuni, anafanya kazi kwa ajili ya Bwana. Ndio maana kote unakuwa umefiti. Lakini kuna watu hapa wanafiti maeneo. Ndio maana hata kwenye uchaguzi kuna wakati usikia huyo eneo hilo hapana, ila ukimpeleka hapa. Lakini amri za Mungu maana yake ni nini? Kila commitment inayoingia isiyokuwa dhambi, nimeingia makubaliano na Mungu, sijaingia makubaliano na yoyote. Yaani kama mimi nimeambiwa Pastor Peter, utakuwa kambi la wazo hili kuanzia Jumapili saa fulani mpaka saa fulani, unatakiwa ufanye hiki na hiki. Nikienda against na chochote hapa, nimetengeneza conflict na Mungu, sio na nyinyi. Kwa sababu sifani hapa kwa ajili ya nani? Mungu anasema hivi, kuna makambi, fanya kazi zako na shughuli zako, lakini kuna wiki simamisha mambo yako yote, uwe pamoja na mimi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe ukishindwa kuwepo hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, kosa.
umemkosea Bwana Mungu wako. Kwa hiyo hizi instruction hizi hazibezi tu kwenye dini, ni lifestyle, ni mtindo wa maisha wa kila siku. Hauishi unavyotaka, unaishi unavyotakiwa. Na baba yako wa wapi? Hello? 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 Ni kitu cha muhimu sana. Ngoja niwaambieni kitu. Mimi nilijifunza kwa Yusufu. Yusufu kafika kwa Potifa, akaanza kupiga kazi. Potifa alipomwangalia Yusufu alisema hivi, Mungu wa huyu kijana. Hakusema huyu kijana. Nani amesoma hiyo 39? Potifa alimuona Mungu, lakini alimuona wapi? Ndani ya Yusufu. Maana yake ni nini? Yusufu hakumuishi Mungu akiwa gerezani. Hakumuishi Mungu akiwa kokote. Maisha yake Yusufu kokote alipo yalikuwa ni Mungu. Ndio maana bosi wake Potifa anamwangalia Yusufu alafu anasema no, huyu kijana sio wa kawaida, sio yeye. Sikiliza, Potifa hakumkabidhi Yusufu mali zake, alimkabidhi Mungu wa Yusufu, ambaye Mungu hana mwili kama wa kwetu, physical body, it's a spirit. Lakini wapi Mungu anaweza kaonekana? Ndani ya Pastor Peter, ndani yako wewe, kwenye maisha yako unayoishi, kila sehemu uliopo. Yusufu mfanyakazi wa ndani, mkata nyasi za ng'ombe, mfagiaji, lakini ndani ya hizo shughuli hajamhubiri Yesu wala hajawaambia watu wa familia yake Yesu anaokoa. Hapana, mtindo wa maisha aliyoishi, bosi akasema hivi, nimekutana na watu wengi, we kijana si wa kawaida, wewe sio bure, kuna kitu zaidi ya wewe, na hichi kitu kina thamani kwangu, mali zangu zote kasoro mke wangu na kukabidhi. Wewe unavyoona hapo ulivyokaa wewe, tunaweza tukakukabidhi hata ulinzi wa kanisa. Tuache tu mali. Unavyojiona wewe unafaa kukabidhiwa mali za watu wewe unavyojiangalia. Naongea na wewe uliokaa hapo kwa hivi kwa pembeni kwa hapa, unajionaje? Angalia kinyume chake. Wakati Potifa anamuona Mungu, mama yeye haoni Mungu. Mama anasema, ai jamani, hebu angalia kijana anavyotembea. Nayo kijana huyu, alafu tangu ameingia kwenye familia yetu, angalia maisha yanavyobadilika. Tulikuwa na gari moja, sasa hizi tuna huyu kijana ni mchapa kazi. Hili janaume, hili sijui liliniolea nini? Mama anaanza kusema huyu ndio anayefaa awe mume wa nani? Wa kwangu. Anaambia Yusufu, njoo. Ka Yusufu kanaenda, sikiliza mwanangu, sikiliza. Nataka niliue baba lako. Wewe nikubalie tu niwe na wewe. Naua baba lako, alafu tunakula maisha na wewe. Wewe mwanaume uko smart. Wewe mwanaume una akili. Angalia Yusufu alichokisema. Haya mama unaoyaona nje yana thamani, sio mimi, ni aliye ndani yangu. Na siku nikilala na wewe, aliye ndani yangu akitoka, mimi nitakuwa nafuu ya mumeo. Sasa samahani mama, siwezi kukubali kumpoteza aliye ndani yangu, ana thamani kubwa kuliko aliye wapi? Hiyo ndio dini ya kweli, ndio dini ya Wamasalia. Lakini angalia, kuna Wakristo mmekazana tu nyumbani kwenu. Jua linapozama unaanza, Mama Amina, umeshapika chapati? Maharage tayari? Nguo zimenyoshwa? Ole wako, jua lizame, humu ndani bado hamjamaliza shughuli zinazotakiwa. Mtajua Sabato imeingia, sitaki upuzi upuzi. Jua likizama hapa ndani hakuna kazi. Lakini wewe huyo huyo una nyumba ngapi? Tunamconfuse hata baba yetu wa mbinguni. Wewe huyo huyo unayesisitiza Sabato, jua limeingia, wiki hiyo hiyo kazini kwako umepiga dili ya alamu. Dili ya nini? Lakini umesimama, sitaki hapa ndani kwangu mtu anyooshe pasi, ole wako unyooshe na Sabato. Lakini umepiga dili ya alamu mpaka kule malaika wangekuwa malaika kama sisi binadamu hawana uwezo wa kufikiri vizuri, wangekuwa wanaulizana, huyu tumweke kundi gani? Patakatifu au tumweke kwenye dhambi? Mjadala unaanza mbinguni. Alilala na asiye na mkewe, lakini anasimamia Sabato. Mjadala ungeanza wapi? Munisikilize masalia. Masalia wanaishi amri za Mungu, wanaishi kwa taratibu za Mungu, sio amri zilizo tu kwenye Biblia zile 10. Kila anachopewa kufanya anakifanya vile ambavyo Mungu anataka akifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kama haya mahema yanakodishwa 25,000, akienda akashushiwa akaambiwa 20,000, akija anasema mahema makambi kule nilipoenda, mlisema 30,000, amesema 20 20, lakini wewe ndio unasema woo, golden chance never come. Unakuja kwenye kamati unaambia jamani, mahema yameshapatikana. Hii nyinyi tu naomba advance kabisa tumpatie 20 za kwake, 5 za nani? Na umekaa tu hapa, Yesu anaokoa, amen, haleluya. Unajichanganya mwenyewe, umchanganyo yoyote na hakuna unayemkomesha, unajikomesha mwenyewe.
Mimi sizungumzii mahema haya wala sio kambi hili. Mimi natoa mifano ili mfane nini? Maana mnajikuta kweli. Mimi nazungumzia mifano ili tuelewane. Usije ukaanza kusema, "Hey pastor, umejuaje?" Mimi hata sijui chochote. Maana mnavocheka mnanitia wasiwasi. Mimi natoa mifano. Sio kwamba nasema eti na mifano tu katika jina la Yesu mnielewe. Jamani, mifano. Kuzishika amri za nani? Namba 3, wana ushuhuda wa Yesu. Ufunuo 19:10. Ufunuo 19:10. Ushuhuda wa Yesu. Na mjiandae, nauliza ushuhuda wa Yesu ni nini? Kuna watu wataniambia ni kitabu cha roho ya unabii. Na kuwahi kabisa usije ukaenda huko.
Ufunuo 19 aya ya 10 inasema,
Inasemaje?
nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Ndio.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako
Na
walio ushuhuda wa Yesu.
walio ushuhuda wa Yesu.
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Nauliza swali, ushuhuda wa Yesu ni nini? Nyosha tu mkono mtu wa Mungu. Usiogope. Unajua uelewa ulionao sio mbaya. Ushuhuda wa Yesu ni nini watu wa Mungu? Mimi leo mkinyamazia nachagua. Kuna yule pale nyuma, usishushe mkono mpaka ije ya kuongelea. Pale nyuma amevaa nguo, tafadhali. Pale usishushe mkono, wewe nyosha tu hivyo hivyo. Kuna mtu nilimuomba wewe anagawa ile. Nilikuomba mkuu mnanili huduma. Wewe ukae nayo tu, hiyo ndo kibarua chako. Karibu rafiki yangu, ushuhuda wa Yesu.
Asante. Kwa sababu umesema tusiseme hii, na mimi nasema nachokielewa mimi. Ushuhuda wa Yesu ni kile ambacho watu walikishuhudia na kiishi Yesu. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba wakisema Yesu alikuwa anafanyaje na wahitaji, ndicho ambacho tunatakiwa tufanye sisi kwa wahitaji. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba kila ambacho Yesu aliushuhudia ulimwengu na watu waliokuwa wanamzunguka ndicho ambacho sisi tunatakiwa tuwashuhudie watu wengine.
Asante, Mungu akubariki. Kuna mwenye wazo tofauti? Mwenye wazo tofauti tafadhali kama yupo. Yes. Usishushe mkono mpaka ije, njoo hapa. Na huko yupo? Mpe huyo afu uje umalizie kwa huyu mama hapa. Huyu mama usimpe huyo, atampa tu pale. Karibu.
Ushuhuda wa Yesu ni maisha matakatifu Yesu aliyoyaishi akifunua ukombozi na namna alivyomkomboa mwanadamu.
Umepatia vizuri, ila sema hivi, ushuhuda wa Yesu ni maisha matakatifu nitakayoyaishi. Maana ukishazungumzia aliyoyaishi, sasa huyu mwingine utakuwa unamwambia, ila sisi tunataka tuuone huo ushuhuda. Umeoa?
Bado.
Naomba nitajie namba zako. Hamna, mpatie mic. Malizia hapo mama. Malizia mamangu.
Ushuhuda wa Yesu ni neno la Mungu, yaani Biblia.
Haya mama, asante. Mnakumbuka kitabu cha Matendo ya Mitume 3 kama sio 4? I'm sure ni 3. Petro na Yohana walikuwa wanakwenda hekaluni. Mnakumbuka? Na roho paka nje na hapa Wakiwa wanakaribia karibia kuingia kwenye lango la hekalu wakakutana na kiwete mlangoni. Mnakumbuka? Alafu kiwete akawaomba pesa. Mnakumbuka Alafu akajibu sina pesa. Akamshika mkono akamwambia simama ufanye nini? Binadamu ana uwezo wa kumfanya mtu asimame aende. Nani alisababisha kile kitendo kitokee? Ni Kristo mwenyewe aliye wapi? Nisikilizeni, kuna kitu tunakimisi hatukijui. Mnisikilize. Ndani yenu mna nguvu zaidi ya uwezo wa kufikiri mlionao. Ushuhuda wa Yesu ni Kristo kufanya vitu extraordinary ndani ya maisha yenu. Ila sisi tunajuaga hivi Ellen G. White. Yani prophets. Sikiliza, prophets it's good. Ila ni information unazoziingiza kwako. Sasa kuwa na taarifa hakuna maana unazifanyia kazi. Kwa sababu kuna watu wana taarifa na hawazifanyii nini? Alafu pia kwenye taarifa sio mtu anataka taarifa yote. Kila mtu ana kitu chake anachotaka achukue kwenye taarifa.
Yaani mimi nikienda kusoma leo gazeti kuhusiana labda na issue zozote, labda kwa mfano nizungumzie hiyo issue ya bandari, mimi naweza nikaenda kusoma kwenye gazeti, nataka tu nijue aliyesaini nani. Mengine yote sitaki. Mwingine tu anataka ajue mkataba ni wa mwaka gani. Mengine yote afanye nini? Anataka ka package chake kake tu anakokataka. Kwa hiyo kupata taarifa hakujitoshelezi, lakini ushuhuda ni Kristo kufanya vitu akiwa ndani yako ili watu waseme hivi, hiki kilichofanywa sio cha kawaida. Hivi si mnakumbuka kwamba Petro alikuwa akipita sehemu kimvuli chake kikigusa wagonjwa wanaamka? Cha kwako kikigusaga tu hata kuku aliyekufa. Achana wagonjwa. Cha kwako kikigusa tu kuku aliyekufa hata anaamka. Niwaombe. Hivi mnajua kwamba sizungumzii tu sana miujiza. Mnajua kwamba wengi wetu sisi tuna taarifa sana kuliko maisha ya taarifa tulizonazo Mungu kuishi ndani yetu. Na Mungu anisamee. Mimi kweli siogopi mtu akiwa Mwadventista Msabato. Siogopi ukiwa unahubiri sana. Siogopi ukiwa shujaa kwenye kuimba. Ni vitu vya kawaida kabisa. Lakini tunapaswa tuwe na vitu ambavyo si vya kawaida vitakavyosababisha watu waone huu ni ushuhuda. Hivi wewe unafikiri ni kitu gani sasa hivi unaweza ukafanya barabarani watu wengine wakasimama waje wakusikilize? Kwa sababu ukienda barabarani hapo ukianza kuhubiri watu hawashtuki, maana kila siku stendi pale, kila siku ya Mungu mnaoenda kwa kutumia daladala, mnaoenda makazini, ukifika Mbezi stendi kuna watu pale wameweka mamaiki wanahubiri. Amwakutaki? Kwa hiyo ukienda sasa hivi ukaweka hapo mkutano ukaanza kuhubiri, hatushtuki. Tena wengine tunasema tu ndio wale. Hakuna kinachotushtua. Yaani sasa hivi ukianza tu Yesu tumezoea. Yaani barabarani tunamsikia tena paka kwenye magari siku hizi wanapanda watu. Utakuta mtu anapanda kwenye gari anasimama katikati. Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu, nataka niwape habari njema. Yesu ana tumesikia, yani tumemsikia Yesu mpaka tumemsikia tena. Lakini nini sasa hivi kinachotakiwa? Unatakiwa sana ushuhuda mno. Vitu visivyo vya kawaida vinatakiwa kuwasababisha watu kuanza kuweka tension ya kujua kitu tofauti kutoka kwako. Sasa sijajua, ngoja tusubirie. Eti mna maushuhuda? Bwana Yesu asifiwe. Samahanini kwa nia njema tu, sio kama nawapendelea. Sijui kama na nyinyi mmeobserve. Kila Nyarugusu anaposimama hapa, sijajua huko mbeleni, kila nyimbo inayoimbwa it's all about the Bible. Have you ever ume take time kuwasikiliza hao jamaa? Kila nyimbo. Yaani kuna kahistoria fulani wamedili nako kabisa. Naweza kusema mbele yenu, miongoni mwa kwaya ambayo usikivu wako hauendi kwenye biti, hauendi kwenye nini, unaenda kwenye message direct. This choir, that one. To be honest, mi hapa hata ukiniuliza nyimbo zao 8 na kumbukumbu ya visa walivyoviimba hapa. Tena kuna wakati wananipa masomo, nimekaa pale. Jana wanaposema tu somo limekuja, ambia hili ngoja nikaitafute. Lakini kuna wengine mnaimba mpaka mnaondoka, nikiulizwa sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja na nguvu zote, ataokoa, ataokoa. Anakuja na nguvu zote, ataokoa, ataokoa. Sasa swali la kwanza unajiuliza, huyu anayekuja na nguvu zote aje atuokoe nani? Maana Hitler naye aliokoa watu. Lakini mtu hapa anasimama anaanza, mama yule mjane alikwenda. Yaani unaanza kupay kabla hujajua huyu mtu anataka niambie nini. Sikiliza, huo ni ushuhuda. Kwa nini ni ushuhuda? Wanafanya vitu vya tofauti. Mwingine yuko hapa sio tu nyimbo, anaamua kukuconvince na matendo. Yaani unamwona mtu paka anahangaika, anakuja, ataokoa, ataokoa, anakuja. Sasa wimbo unatuconfuse na wewe umeongeza nini? Kwa hiyo unakuta na sisi wasikilizaji tumebaki na sisi tunadongoa kama wewe. Wote tuko tu. Jamani wanakwaya, msiseme kwa sababu eti ndo ya mwisho leo naondoka. Haina maana ni ya muimbi vizuri. Mnaimba vizuri. Kweli tena mnaimba vizuri. Lakini nimewapa mfano extra, kufanya kitu extra, kufanya kitu ambacho si cha kawaida. Huo ndio ushuhuda. Fanya kitu extra mpaka mtu mwingine anapita barabarani. Unajua kuna wakati kuna mtu anakuvunjia ratiba zako.
Hujawahi kupita barabarani ukakuta watu wamejaa afu kuna mtu kakaa anataka kutoa mkono utoki kwenye kapu? Haujawahi kuwakuta barabarani mkono kauingiza kwenye kapu, watu wamemzunguka, anataka atoe, atoe, na jasho linamtoka, anahangaika. Na wewe ulikuwa unapita unasema, we, mkono hautoki kwenye kapu. Na wewe umefanyaje? Nini kimekuvutia pale? Mkono hautoki kwenye nini? Maana kwa kawaida lazima mkono utoke kwenye nini? Nisikilizeni Waadventista wa Sabato wenzangu, let us do something special in a different way. Tuanze kufanya vitu extra. Yaani unapotunga wimbo mwalimu, fanya kitu extraordinary. Unapojiandaa, fanya kitu ukisimama watu wote wapate shock. Sikiliza, Paulo na Sila usiku wa manane, gereza zima wamelala, wao waliamka, sio waimbe wasikiwe, sio waimbe waonekane, sio waimbe wavutie watu, waliamka kufanya ibada. Akili yao haikuwa kwa yoyote, akili na mawazo walipeleka juu, wakaanza kuimba. Waliolala bila kuamshwa wakasema, we, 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 huu sio wimbo wa nini? Waliamka wakasogea kwenye milango, wamekaa wanawasikiliza watu ambao hawana mpango nao. Wao wanaendelea kuzungumza na nani? Ila siku hizi, yani sio hapa, huko nilikotoka, siku hizi Mungu anatuona. Sikiliza, ukiwa fundi mitambo, ukiwa shemasi, ukiwa mwanakwaya, ukiwa mzee wa kanisa, ukiwa mkuu wa majengo, whatever position you have, do extra. Na ukitaka kufanya vitu visivyo vya kawaida, jifungamanishe na mwenye vitu vyake. Niamini ninachokuambia. Kila utakachokifanya watu watamuona Mungu ndani ya maisha yako. Sio paka useme hivi Yesu anaokoa. No, kile kile unachokifanya. Pastor alitoa mfano hapa, kazi yako ni kudili na takataka. Dili na takataka paka tumuone Mungu. Wewe si hapa unadili nazo mpaka sio niseme hey, we bwana, we sio bure, we ni mtu wa nani? Wa Mungu. Na hicho ndicho ushuhuda unaotakiwa katika kila position, kila eneo na kila sehemu utakapokuwepo. Na mimi niwatie moyo tuanze kuyaishi maisha ya namna hiyo. Ilikuwa namba 3 eh? Namba 4. Wanamfuata Yesu kila aendako. Msomaji, Ufunuo 14:4. Wanamfuata Yesu kila aendako. Ufunuo wa Yohana 14:4, wanamfuata Yesu kila aendako.
Aya ya 4 inasema, hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwanakondoo kila aendako.
Swali, kumfuata Yesu kila aendako, mikono. Tunamfuataje Yesu kila aendako? Mimi msiponyosha na wachagua. Kweli tena na wachagua. Tunamfuataje Yesu kila aendako? Nafikiri upande huu watu wamejitahidi sana. Huku napo wamejitahidi sana. Hapa. Hapa. Tunamfuataje Yesu kila aendako? Uniangalie na kuchagua. Usiyeniangalia ndo nakuchagua. Tunamfuataje Yesu kila aendako? Jamani, mkombozi mmoja atokee. Kuna watu pressure zimepanda. Nani anaweza akatusaidia? Karibu mkuu wa huduma. Karibu sana. Karibu mtu wa Mungu. Sio unajibu? Niliona unataka kujibu. Niliona vibaya. Sawa, tunamfuataje Yesu kila aendako? Mkutano, msinifanyie hivyo. Hivi mnajua mimi ni mtu kama nyinyi? Uko wapi? Nisaidie hapo kwa shosti. Karibu dadangu.
Asante. Kumfuata Yesu kila aendako. Ukiangalia mafungu linaendelea mwisho nasema, na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Yesu alipoishi hapa duniani yeye hakuwa na mawaa. Na anasema maisha yake yeye alituachia tufuate nyayo zake. Kwa hiyo unapokuwa unafuata nyayo za Yesu, unamfuata Yesu kila aendako.
Okay. Mungu akubariki dada. Asante sana. Nimependa confidence na ulivyojaribu. Na hujamachi bado eh? Si hujaolewa bado mtu wa Mungu? Sawa, kanitikia vizuri. Ni binadamu wenzangu nisikilizeni. Naomba niseme hivi vitu ndio utaelewa. Kuna mtu yuko kwenye ndoa ana miaka 8, anaenda wa 10, hajapata mtoto mpaka sasa.
Yuko kijana amemaliza chuo na miaka 3 hajapata kazi mpaka sasa. Yuko binti amevukisha miaka 25, anaenda mwaka wa 30 hajapata mume mpaka sasa. Swali langu ni hili. Pamoja na hali ulionayo, nimezungumza mifano michache. Kuna mtu hapa anaumwa ugonjwa ambao ameshaambiwa haponi. Kuna mtu ana tatizo, kila mmoja ana mzigo wake. Pamoja na hiyo hali ulionayo, nini ambacho kinaongoza maisha yako? Uko kwenye hali hiyo ulionayo, lakini nini kinaongoza maisha yako? Uko tayari kusema hivi, niko kwenye ndoa na miaka 8 sijazaa, lakini still namtumaini Mungu wangu. Nimemaliza chuo sijapata kazi, sina lawama, sina shutuma. Kwa sababu gani? Kila kitu ninachopaswa nifanye, kila qualification ya kupata kazi ninayo, lakini ninachoshangaa sipati nini? Lakini wakati qualification za kazi ninazo sipati, sina hofu. Kwa sababu gani? Najua Yesu anakonipeleka. Maisha yangu hayapimwi na uwezo wangu, hayapimwi na maeneo niliyopo, hayapimwi na changamoto zangu. Maisha yangu yanapimwa na tumaini langu nililolijenga kwa nani? Ya kwanza, eh? Sijui mmenielewa? Lakini kuna watu tunashindwa kumfuata Yesu kwa mambo madogo. Nakupa mfano. Mnamfahamu Daudi? Daudi si mnajua ni mtoto wa bahati mbaya kwa Wayahudi, eh? Si mnafahamu hilo? Ngoja niwahadisie. Na msome vitabu, eh? Viko pale. Daudi mama yake mzazi alikuwa na mfanyakazi wa ndani, binti. Babake na Daudi akampenda mfanyakazi wa ndani. Akaanza kufanyaje? Kuimbisha. Haya, wanaume wenye tabia hizo, pungeni mkono, nitakuwa naombi mwishoni. Najua tu hapo mmesema kimaume wewe. Hatunyooshi na tutatubu baadaye. Huyu baba yake na Daudi akaenda kwa binti akamueleza, binti akamkubalia, lakini kumbe binti hakukubali. Kisha binti akaenda kumwambia mama yake. Mama yake akamwambia isiwe shida mwanangu. Wakabadilishana kitanda. Kwa hiyo chumba cha mfanyakazi akaenda kulala mama yake, na chumba cha mama yake akaenda mfanyakazi. Kwa hiyo baba alivyoingia na wenzetu hawakuwa na umeme. Yeye anajua ni mfanyakazi, kumbe yuko sehemu sahihi na mke wake ndio yule yule. Baba akashangaa, mama akashika mimba akaja juu. Alivyokuja juu mama akamwambia, baba, kaa hapo. Anita, be, njoo. Anita akaja. Anita, baba alikutongoza. Baba akashtuka. Wewe Anita, mimi nilikutongoza? Mtoto akaitikia, baba. Nani nilivyokutongoza? Mimi mke wangu sikufanya. Anambia, kweli mume wangu hukufanya. Kwa sababu siku ile ulivyoingia kwa Anita alikuwa sio yeye, nilikuwa mimi na ndo mwanetu huyu. Ndio maana ukienda Zaburi Daudi analalamika, anasema mimba yake imepatikana kwenye hatia. Kwa hiyo haka katoto kwa wenzetu wa Yahudi sio katoto kalikokuwa kanapendwa, kalikuwa hakapendwi, yani hakachukuliwi kivile. Ndio maana wenzie wako shule sekondari, yeye yuko wapi? Polini anachunga. Lakini angalia, aliyemtoa polini ni Mungu. Alimtoa polini akampeleka kuwa msaidizi wa mfalme, nyumbani kwa mfalme, anakula kwenye meza ya nani? Wakati yuko kwa mfalme akakoswakoswa na mkuki wa kwanza, wa pili. Daudi akasema akili za kuongeza za kuambiwa changanya na za nani? Akasema mimi hapa naondoka, nakimbilia kwa Wafilisti. Lakini amesahau aliyemtoa uchungaji kwenye kuchunga kumleta kwa mfalme ni Mungu, na aliyepaswa amtoe pale alikuwa Mungu, na hata mikuki miwili aliyokwepa sio yeye, ilikuwa yote inampata ni Mungu. Lakini changamoto ya kukoswa kuuawa, anasema hivi, nikiendelea kukaa hapa nitauliwa, bora nitoke. Akatoka kwenye mpango wa Mungu akijaribu kutatua matatizo yake kwa uwezo wake. Hakuenda kumfata Kristo kila anakokwenda. Mungu anataka uwe hivi, baki kumtumaini yeye, haijalishi kwenye mazingira gani uliopo sasa. Hata kama binti hujaolewa una miaka 31, mimi nimefungisha ndoa mwanamke na miaka 42, mwanaume na 54. Mimi huyu niliyesimama hapa. Na Mungu amewabariki na mtoto huyu. Sasa tusiulizane akifika miaka 10 mtoto wao ana miaka mingapi, sio kazi yetu. Usikate tamaa, usianze kumwambia hivi, Mungu we, kwa mazingira haya niliyofika na kwa hali hii, ngoja nitafute kanjia kangu. Sikiliza, baki kuwa mwaminifu kwa Bwana katika hali zote. Ndio hao wanaoambiwa wanaomfuata nani? Hawachagui njia yao wala hawaangalii namna ya kutatua matatizo. Pindi wanapoyaona kama yamefikia mahala hayawezekani, wao bado hayawezekani, yanawezekana. Wanachomwangalia ni nani? Watu wa Mungu, niishie hapo. Hii notes nimemtumia Pastor Nasibu, atawafuadia kwenye magrupu yenu, mtazipata notes zote hizi nilizofundisha hapa. Mwenye swali?
Hivi mna tabia gani? Kwamba mnaelewa sana? Nashindwa kuwaelewa. Mnaelewa sana au ndio hivyo pastor? Kwanza ushatuvuruga, tuache tu. Eti mwenye swali? Niulize tu hata jina langu nijisikie vizuri. Wewe simama tu niambie jina lako nani? Hata hilo sawa tu. Karibu.
Asante. Mimi sitaki kukuuliza jina lako na kufahamu.
Karibu.
Swali langu nimepata mkanganyiko kidogo wakati unaanza kuelezea. Kuna mahali ulisema hivi, uninukuu vizuri. Unatakiwa kumsikiliza Mungu hata kama muda mwingine inaenda kinyume cha amri zako au neno lake kwa namna unavyofahamu. Na ukawa umetolea mfano wa Ibrahimu wakati ameambiwa amtoe sadaka Isaka. Sasa pastor, wakati nazunguka huko, na kuna siku pia nilikuwa nazungumza na pastor mmoja wa Kilokole, akawa anazungumza kitu kinachofanana na hicho, lakini sasa changamoto ni moja, na nafikiri pia tu tunaiona. Wengi wanaofundisha huko, lakini pia wanadai kwamba wamefunuliwa na Mungu kiasi kwamba hawawezi tena kuusikiliza hilo neno la Mungu ambalo limeandikwa, au kama hizo ni amri, wanasema fuata kile ambacho Mungu anakuambia kwenye akili zako au Roho wa Mungu anachokuambia, kiasi kwamba hawaendi sawa sawa na neno hilo. Sasa je, hatuoni kwamba tunaweza tukawa tunavuka mstari fulani au huu mstari tunautenganishaje kwamba sasa hapa ni sauti ya Mungu lakini inaenda kinyume na maandiko yake, na mimi nataka nifuate, na pengine na amri zake, na mimi nataka nifuate. Asante kama umenielewa.
Jibu na jibu hivi, fuata sauti ya Mungu, ila tu iwe ya Mungu. Kwa sababu ngoja sawa.
Sasa labda unirahisishia, nitajuaje kwamba ni ya Mungu na wakati naenda kinyume na amri zake au na maandiko yake?
Kama una mahusiano na Mungu. Yaani utajua ni ya Mungu kama una mahusiano na Mungu. Sasa ukitaka nikujibu mimi utajuaje, mimi nitakupoteza. Ila wewe kuwa na mahusiano na nani? Na ukiwa na mahusiano na Mungu, Mungu atakufunulia vile anavyotaka yeye. Jamani, nimeeleweka? Kwa sababu kuna mtu, kuna vitu anasema amefunuliwa lakini havina miguu, havina kichwa. Yuko mmoja alinitembelea amevaa nguo nyeupe, anasema Mungu amemfunulia tuvae nguo nyeupe kanisani. Yuko na kilemba cheupe kabisa. Amekuja anasema Mungu amefanyeje? Mungu amenifunulia tuvae nguo nyeupe. Yaani ni kitu ambacho hata akimake nini? Alafu pia Mungu anapoongea na wewe mara nyingi sana aongei na jamii. Anaongea na nani? Sasa kuna watu Mungu anaongea na wewe, wewe unataka kuiambia jamii. Kwani Ibrahimu alivyoambiwa kaue, aliambiwa kahubiri wapi? Aliambiwa na Mungu kaue mwanao. Haya, kahubiri. Hakuambiwa kahubiri kokote. He was personal relationship with nani? Mungu. Mungu anapo introduce some information, it's a personal. Kama anazihitaji ziende publicity, anapotaka ziende kwenye halaiki za watu, hazitapingana na Biblia hata tone hili. Lakini vitu personal, Mungu anapomwambia kaue mwanao, nenda kasome. Kengele imegongwa eh? Unione mdogo wangu, nikuhadisie kitabu cha Patriarchs and Prophets volume 1. Nitakwambia kwa nini Ibrahimu aliambiwa kamchinje mwanao. Ndio utaelewa tafsiri yake. Wadhambi wenzangu, nimeshukuru kuwa na nyinyi kwa juma hili lote. Ya, ikiwa kuna sehemu neno tendo hukunielewa kwenye mafundisho makuu, haikuwa dhamira yangu. Mimi lengo langu lilikuwa ufanye nini? Uelewe. Na kama hujaelewa ujue kabisa ni ukorofi wa nani? Wa kwako mwenyewe. Mimi sifanyeje? Sihusiki kabisa. Ila mimi nilijitahidi kila jitihada ufanyeje? Uelewe. Tusimame tuombe. Amina. Asante Yesu. Ikiwa kuna sehemu mimi ubinadamu ulitumika usiostahiki mbele yako, nisamehe. Ikiwa nimetenda vema, niondoshe moyo wa kujikweza na kujiona bora kuliko wengine. Siku zote endelea kutupa mioyo ya kujishusha na kuwa tayari wewe ututumie kwa udhaifu tulio nao. Naomba tuliojifunza isiwe tu tumepata elimu, ikalete mabadiliko kwa maisha yetu binafsi. Nina hakika Kristo kwenye kambi hili kwa kupitia mafundisho makuu wako uliokuwa ukinena nao kwa ajili ya maisha yao yajayo. Sasa kwa pamoja tunakuomba kusudi la mbingu kwa mafundisho makuu tulionayo kwa kipindi chote tulichoendelea likatimie kwa kila mmoja kwa kadri ya mapenzi yako. Nimeomba kwa imani katika jina lako Yesu. Amen.